Interdenominational church service in Isolo Boys High School in Isiolo County, flanked by other national leaders. The president is expected to continue drumming up support for the proposed 3% housing levy in the Finance Bill 2023. But currently, I'm being informed that the Deputy President Rigathi Gachagua is currently addressing congregants in that particular area. Now let's cross over and listen in.
Na ukweli ni kwamba mimi na huyu rais tulikuwa kwa kona mbaya. Kama mimi nilikuwa kwa kona mbaya sana. So nyinyi gavana, hakuna kutishwa, mlitishwa. Hakuna mtu alifunga nyinyi, hakuna mtu alishika nyinyi. Ni kushituliwa tu kidogo mnashtuka. Sisi tulivumilia, na kwa sababu ya kura hawa watu ya Isiolo na Marsabit tukapata ushindi. Tunataka tuseme asante. Na ukweli ni kwamba katika zile hesabu zetu za shares ya uongozi, na tumeeleza hii maneno ya maendeleo, hii hakuna shares, hiyo ni ya kila Mkenya, kwa sababu kila Mkenya analipa kodi. Lakini wale watapatiwa nafasi kumsaidia rais wetu kuongoza ni wale ambayo wanamuamini na wanaamini sera zake na wanamtii, wanamuheshimu na wanaamini ya kwamba kuna pahali anaweza fikisha Kenya. Lakini kwa hiyo shares yetu, huyu Rehema Jaldesa amepata hii kazi kupitia hiyo shares yenu. Huyu PS wetu wa petroleum amepata kazi kupitia kwa hiyo shares yenu. Huyu chairman wetu ya KNTC amepata kazi kupitia hiyo. Lakini Your Excellency, kusema ukweli, vile wamesema, ile tumewapatia iko chini kidogo kuliko shares yao. Hawa wangwana ya Isiolo na Marsabit ni wangwana. Kwa hivyo Rais, tunaomba tukiangalia maneno ya mabalozi na zile zimebaki, hawa watu wasukumie kitu, na vile senator amesema na gavana, hii ni Cosmopolitan County. Zile jamii zingine ambaye ziko hapa zilichangia katika ushindi wako, pia tuwafikirie ndio tuweze kusonga mbele. Rais wetu, vile imesemekana hapa ni kweli.
It is the mass.